Rafiki, Mungu anajua kwamba una nguvu kinyume na shetani. Mungu anajua. Na Mungu amekupa nguvu hizo juu ya shetani, juu ya adui. Mtu mmoja sema askari. Mtu mmoja sema askari. Mtu mmoja sema askari. Askari ni mtu ambaye anategemewa kubeba silaha. Askari ni mtu ambaye ukimwona ana silaha hushangai, kwa sababu ana mavazi fulani na silaha, na unajua kwamba huyu ni askari. Inategemea tu ni wa jeshi gani. Ha? Lakini mavazi ya askari ukiyaona yanaeleweka kabisa, unajua kwamba huyu ni askari. Tulipokuja kwa Bwana Yesu, Yohana 1:12 inasema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Kwenye Kiingereza anatumia neno kwamba all those who received him, he gave them power. Hebu sema power. Hiyo power yako mbona ndogo ndogo? Sema power. Sema mpaka jirani yako ashtuke kidogo. Power. Power. Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo, he gave them power. Wakawa nini? Wakawa nini? Wakafanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hapa ni watoto wa Mungu? Sasa kama unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, ni kwa sababu ya hili andiko. Wali wote waliompokea Yesu aliwapa, yani hujajifanya kuwa mtoto wa Mungu. Ulipompokea Yesu umepewa uwezo. You are given power to become a child of God, a son of God, a daughter of God. Hujajitengeneza kuwa mtoto wa Mungu. Ile ulipomwamini Yesu, the power was released to make you a child of God. Ukatolewa kutoka kwenye watu walioumbwa na Mungu, ukaingizwa kwenye wana wa Mungu na wenye haki zote za urithi kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa haki zote za wana wa Mungu tuliposema Yesu ninakupenda, Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. You were immediately when you surrendered your life to Jesus, you were given power to become a son of God, a daughter of God. Wewe ni viwango vingine. Wewe ni viwango vingine. Wewe sio mtu wa kawaida wewe. Umetengenezwa kwa nguvu za Mungu kuwa mwana wa Mungu. Yeah. Yesu mwenyewe alizaliwa katika mwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. By power of the Holy Spirit. Yesu akasema Matendo 1:8, nanyi mtapokea power, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yesu alipolizaa kanisa, hakulizaa ili litumie ili lishindwe na shetani, ili litumie silaha za duniani. Yakobo 4 mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Watu tumefundishwa kwamba tunapokuja kwa Yesu tunakuwa wana wa Mungu. Sawa? Sawa. Tunapokuja kwa Yesu tunakuwa wana wa Mungu. Lakini pia tunapokuja kwa Yesu tunakuwa wana wa Mungu na tunakuwa askari wa msalaba.
Vinaenda pamoja. Tunapewa wana wa Mungu na automatically a soldier of the cross. Lakini huyu askari wa msalaba ambaye ni wewe, kama ulikuwa unafikiri wewe ni mwana wa Mungu na si askari, sasa leo nakutambulisha kwamba wewe ni askari wa msalaba. Na kama wewe ni askari, wewe ni mpiganaji unayeenda vitani. Askari anaenda vitani. Na kama wewe ni mpiganaji unaenda vitani, lazima ukae kivita, kwa sababu ukikaa ovyo ovyo majeruhi yanatokea. When you go to war, anything can happen. Lakini Mungu wetu anaambia kwamba okay, let's finish this one first. Moja, lakini basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakaribia. Ha? Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakuja kwenu. Tuna kazi moja, kuhakikisha kwamba shetani anakimbia kumtii Mungu. So long as umeamua kuishi maisha ya kumtii Mungu, automatically the devil has to run away from you. Yaani sio lazima ulie kwa maombi, ufunge na nini. Yaani kuna vitu vinaenda automatically tu kwamba yani lazima akimbie. Lazima akae mbali na wewe. That's why we have that song. The devil knows. We knows. The devil knows. We know. The devil knows. We know. What does we know? We know that we have the power. Hallelujah. Shetani anajua unazo nguvu, lakini anakuchezea akili kwa sababu anaona kama huna hakika. Kwa hiyo anacheza na brain yako. Huyu ajui huyu. Ngoja nimuonyeshe kwamba mimi nina nguvu kuliko yeye. Sasa lazima umwimbie wimbo. Devil, I know. I know that you know. I know that you know that I have the power over you when I stay in the power of Jesus Christ. When I stay in life of obeying God. Tukitembea katika maisha ya kumtii Mungu, wewe ni viwango vingine. Wewe ni viwango vingine. Mungu anasema katika Yakobo kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atakukimbia, atawakimbia. Personalize, atanikimbia. Atanikimbia. Namtii Mungu na shetani ananikimbia. Sema kwa sauti, namtii Mungu na shetani ananikimbia. Tuna kazi hiyo tu ya kumtii Mungu. Tunapotembea na maisha ya kumtii Mungu, automatically the devil is on the run. Hallelujah. Yeah, wewe kunja, funga mkanda wako, hakikisha ya kwamba unajenga momentum ya maisha ya kumtii Mungu. Sasa kazi inakuja kwamba how do you obey the Lord? Ni jinsi gani unakuwa katika kumtii Mungu? Hapo ndio tunakuja kwamba neno. Bwana asifiwe. Neno. Bwana asifiwe. Neno. Wangapi mmeshasoma mpaka sekondari? Nyosha mkono. Mmeshasoma mpaka sekondari. Sekondari, sijasema chuo. Nimesema sekondari. Umesoma umefika sekondari form 1, form 2, form 3, form 4 au form 1 2 umesoma. Nyosha mkono wazi. Jamani, nyosha mkono. Au nataka niulize the opposite. Wale ambao hatujawahi kwenda shule. Hawapo hapo. Sasa wale tulioenda sekondari, mavitabu tunayosoma ni mengi na ni makubwa. Nakumbuka ni kitabu la biology lile kubwa, ni kitabu lile la physics lile. Linaitwaje tena? Abbott. Bado lipo eh? Liko hivi, linazidi hii Biblia. Tulikuwa tunalala mpaka kwenye maji, unaweka miguu kwenye maji. Unakariri maformula ya Abbott. Sasa jamani, ilikuwa upate cheti kiharibikacho, kinachoharibika.
Lakini tukishika hiki, we have eternal victory. Bwana asifiwe. Tuna ushindi wa milele. Shetani anatufanya tusivalue the valuable. Hebu turudi kwenye nafasi yetu, tuthamini vilivyo vya thamani, tuheshimu neno thamani yake, tujae neno ili tukue katika kuhakikisha yule jamaa anaendelea kukimbia kila siku. Wangapi at least mara moja umewahi kusoma hii Biblia Genesis mwanzo mpaka Ufunuo? Mwanzo mpaka Ufunuo. Ya, hawafiki 20. Eda Maria, nakupa hiyo kazi. Usajili uhakikishe mpaka kila mshirika tunapofika mwisho wa mwaka huu, kila mshirika awe amesoma Biblia yote. Ya, unapotoka utaikuta registration hapo kwenye counter. Bwana asifiwe. Protocol, fanyeni hiyo kazi. Wale wote ambao hatujaisoma hii Biblia mwanzo mwisho, unapotoka pale andikisha jina. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na protocol, kama mnataka kazi yenu iwe rahisi, mnakata vikaratasi mvigawe hapa hapa, wale wanaohusika wanaandika majina, watatumbukiza tu pale kwenye wanapoondoka. Bwana asifiwe. Yeah, kwa sababu that is the key to make the devil be on run. Hakuna dawa nyingine. Tusipojaa neno, neno ndio lina instruction, lina maelekezo ili shetani aendelee kutukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, tunatengeneza momentum ya kuhakikisha kwamba the devil knows at BCC there is power. Here there is power. We are building power. Tunatengeneza ngome ya moto unaowaka mahali hapa. Ha? Ha? Kila takataka lazima zichomwe moto. Mabadiliko, nguvu za Mungu zidi kuimarika kwa kila mtu. Mimi sina raha kama wachache tu wanatembea katika nguvu za Mungu. My prayer is everybody. Nisikie huko. By the way, tarehe 1 mwezi wa pili. Usisahau. Tarehe 1 mwezi, yeah, kila nyumba, kila nyumba, kila nyumba. Maombi yaendelee kila siku tafadhali. Mnaombea hiyo siku Jumamosi mtapanga ratiba watu wako wanakuja saa ngapi, lakini the good time ni ile asubuhi kati ya saa 12 mpaka saa 1:30. Very good time. Wakimaliza hapo watu wanaenda kwenye shughuli zao, na hutakuwa maskini ukiwaandalia na chai baada ya ile ibada. Utakuwa baraka. Bwana asifiwe. Hata kama atakuja mmoja, heshimu. Wakija wengi, praise the Lord. Lakini naamini watakuja zaidi ya mmoja. Lakini hata akija mmoja, naomba ushukuru na uje kutoa ushuhuda. Next Sunday is a day of great testimonies. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. This next Sunday you are going to have a testimony. Jumapili ijayo utakuwa na ushuhuda. Mwambie jirani yako, Jumapili ijayo utakuwa na ushuhuda. Jumapili ijayo utakuwa na ushuhuda. Na wale vijana wa ghetto tuko pamoja. Yeah. Baraka iko wapi? Mwambie Baraka asajili wale vijana wa ghetto wote. Vijana wote lazima msajili majina yenu. Nataka kwa kila ghetto ikileta mtu mmoja wawili, tamshukuru Bwana. Haleluya. Tukidhamilia tunaenda mbali. Tukifunga mkanda tunaenda mbali. Nataka tuende mbali. Bwana asifiwe sana. Nataka tuende mbali. Tunaendelea kuomba, omba na wewe na familia yako, shirikisha watoto, shirikisha walio nyuma, wale unaowatumatumaga kwenda dukani, hao ndio wazuri wa kuleta watu. Bwana asifiwe. Nenda kaniletee sukari. Sijui nini kimeisha hapa. Hebu nenda sijui kile. Huyo huyo ndio anawajua majirani, huyo ndio anawajua wale, ndio anakubarika. Wewe unaingia usiku unaondoka usiku. Nani anakujua wewe? Mimi narudi saa 8:30, saa 9 nyumbani.
Naondoka saa 5 asubuhi, wengine wote wameshaondoka. Ni leo tu nimerudi saa 9, nimeondoka kabla ya saa, nimeondoka saa 12:30. Narudi hapa. Alafu niliwakuta wamelala, nimewacha wamelala. Yeah, remember the sermon. Those who sleep. Kumbuka ujumbe, wale wanaolala. Wale wanaolala. Wale wasinzia. Okay, naomba twende Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18. Kuna mistari miwili pale muhimu ambayo naomba tusomee mstari wa Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Hebu pause hapo kwanza. Vaeni. Hebu rudia. Rudia mstari.
Vaeni silaha zote za Mungu
Naomba upigie mstari huo. Vaeni silaha zote za Mungu. Hicho kisentesi naomba upigie mstari alafu endelea kusoma.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu bariki usomaji wa maneno haya. Wapendwa, silaha hizi tunazozivaa sio za kwetu. This armor which we put on for spiritual warfare is not ours. Sio za kwetu. Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Mstari wa 13 umesemaje? 13 no. Hapana, sio 13. Rudisha mstari wa nyuma kidogo. Ya 11. 11, hebu nisaidie kusoma 11.
Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu.
Hapo hapo, ishia hapo hapo. Vaeni silaha zote za. Nimesema kwamba silaha hizi tunazozitumia katika hii vita ya kiroho sio za kwetu. Ni za nani? Ni za nani? Lazima kuelewa wazi kabisa kwamba silaha tunazozitumia katika vita hii sio za kwetu, zina mwenyewe. Askari wa hapa duniani wanapopangwa lindo, kuna ofisi, kuna mahali wanaenda ambapo ni store ya silaha, wanaenda wanachukua silaha, wanaandikishwa. Anachukua ile silaha, anaenda kwenye sehemu yake ya zamu. Silaha zile zimetengenezwa na watu na mashine na viwanda vya dunia hii. Hiyo huko ikitokea changamoto anaitumia hiyo silaha.
Wale wanaoenda vitani wanazitumia hizo silaha, na sisi tuko vitani. Wakorintho wa pili 2:10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Hallelujah. Silaha za vita vyetu si za mwili, they are not carnal, bali zina uwezo katika Mungu. Hiyo ni ya muhimu sana kuelewa. Sasa ndio maana pale tumeona kwamba silaha hizi tunazoenda nazo vitani zina mwenyewe. Bwana asifiwe. Zina mwenyewe. Vaeni silaha zote za Mungu. Haleluya. Lazima ujue kwamba tunaenda vitani, lakini hatuendi na silaha zetu. Hii vita sio ya mwili. Kuna aliyetutuma vitani. Ametoa maelekezo ya kuvaa silaha za vita tunayoiendea. Na huyo amesema silaha za vita vyetu si za mwili, bali hizo silaha zina uweza katika Mungu. Na uweza wa hizo silaha unaweza kuangusha nini? Sasa ukipita pale unaenda Tegeta, ukipita pale Lugalo pameandikwa ngome. Sio mnaonaga pale? Kuna mahali pameandikwa ngome. Ngome maana yake ni kwamba ni mahali ambapo kuna concentration ya network na vifaa vya kivita katika hiyo barracks. Kwamba hapo ni ngome, wataalamu wako pale, vifaa viko pale. Kwa hiyo katika vita ukiweza kuibomoa ngome umemaliza kazi. Haleluya. Sasa silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Ndio maana ukielewa, yani ukielewa, you will never be defeated by the devil. You will never be defeated. Defeat will not be your vocabulary. Huwezi kushindwa kwa sababu hautumii silaha za dunia hii. Tunatumia sophisticated divine weapon, sio za kwetu, zinatoka viwango vingine, hazitoki kiwanda cha silaha cha Marekani NR. No, zinatoka kwenye barracks, kwenye system ambayo inatoa vifaa vya silaha za uhakika. The devil knows. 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 We know. We know. We know. The devil knows. He knows that tukitumia silaha zetu, tukitembea katika laini yetu, we are undefeated. You are undefeated. Defeat is not your vocabulary, kwa sababu hauendi na nguvu zako. We are not going with our name. Hatuendi kwa majina yetu. We are going by his name. We are going by his instruction. Tunaenda na maelekezo yake yeye aliyemshinda adui pale msalabani. He was defeated. So the defeater has given us instruction. Kwa hiyo tukitembea katika maelekezo, the devil is not our level. Hallelujah. He's not much for us. Yani hatufikiki. Haufikiki. Wanafunzi wa kanisa la kwanza walitembea katika hiyo line. Wengine unaweza kufikiri kwamba lakini mbona waliteseka sana? Walipita katika changamoto, lakini there was victory in every challenge. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na ushindi kila mahali. Wewe hivi unasomaga vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume? Eh? Unasoma vizuri? Angalia sura ya 5. Wanafunzi wote waliwekwa ndani. Malaika usiku ule ule malaika akawatoa wote, akawaambia ingieni mtaani hubirini. Wote walikamatwa wakawekwa ndani.
Kabla hujakucha malaika akawatoa. Hivyo ukikutana na malaika wewe utasema eh? Akawatoa nje. Ndio maana kwenye sura ya 12 Herode alipomkamata Petro, akikumbuka iliyotokea sura ya 5, akamwekea ulinzi wa vikosi vinne vinne, kwamba hatoboi huyu, hatoki mtu hapa leo. Petro hatoki. Walitutoroka kule sura ya 5, hapa hatoki. Wakaimarisha ulinzi. Panapo usiku wa manane. Hallelujah. Panapo usiku wa manane, the angel visited the notorious prison. Notorious prison ambalo Petro aliwekwa, ambalo yani wanafunzi waliokuwa naomba kule kwa Yohana Marko, kwa mamake Yohana Marko, walikuwa wanaomba. Mstari wa 5 anasema kanisa likamwomba Mungu kwa bidii kwa ajili ya Petro. Walikuwa wanaomba kiasi cha kwamba wanaomba, lakini wanapokumbuka lile gereza lilivyo hatari, imani zinayeyuka. Roda alipokuja anasema mnaomba, Petro yuko hapo mlangoni. Una wazimu wewe. Labda malaika wake. Labda mani? Malaika wake. But for sure Petro alikuwa pale. Bwana amemtembea, alishuka kwenye gereza. Hallelujah. Alafu unasema kwamba kanisa la kwanza waliteswa sana. Walipita katika mateso, lakini victory, victory, ushindi, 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 ushindi. Hallelujah. Kulikuwa na ushindi katika kila sehemu. Hallelujah. Angalia sura ya 8. Filipo anabebwa na Roho Mtakatifu. Hivi unajua Roho Mtakatifu ni kama helikopta. Alibebwa na Roho Mtakatifu akashushwa kwenye mtaa fulani. Ambia kuna kazi hapa. Hebu unaliona hilo gari? Naliona. Sogea kwenye hilo gari. Akasogea. Panda. Akapanda. Alipomaliza kupanda, Roho Mtakatifu akatoweka. Akajua, unafanya nini wewe hapo? Unaelewa hayo unayosoma? Akajua hapa nimeitwa kufanya kazi. Kamaliza, kamaliza. Alipomaliza tu kumbatiza, Roho Mtakatifu huyo karudi. Kanyanyuliwa tena. Hallelujah. Wow! That's the God we serve. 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 He's the Almighty God. He's the powerful God. He does wonders, supernatural miracles, signs and wonders. That is our God. That is your God. Ana uwezo wa kufanya maajabu kwako hata sasa. Tutembee kwenye laini yetu. The devil will stay on his line. Side of his line. Lazima ajue kwamba you have made a decision. Na tunatembea katika nafasi yetu ya ushindi. Ajue kwamba tunajua kwamba anajua ushindi ni kwetu. Defeat is not our vocabulary. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The weapon that we use, they are not ours. They come from God. We are using the weapon that come from God. Na kama tunatumia silaha zilizotoka kwa Mungu, defeat is not your, hakuna kushindwa kwako. Paulo aliandika waraka wa Waefeso akiwa gerezani. Yaani lilikuwa halina hata woga, limefungwa gerezani, lakini linaandika nyaraka za kutengeneza makomando. Hallelujah. Anaandika nyaraka. For every step, for every challenge, God make a reason. Alisafiri, alisafiri, akapigwa na maberikebu, akavunjikiwa meli, akapiga safari za kutisha, ikafika bahari Bwana akasema kwamba sasa mwanangu unaenda gerezani. For 2 years alikuwa gerezani. For 2 years akaandika hizi nyaraka karibu zote. Zimechukua karibu nusu ya kitabu cha Agano Jipya. Aliandika nyaraka. Anzia Warumi.
Mpaka Filemoni ameandika akiwa gerezani. Bwana alimweka gerezani ili tulie mwanangu. Wanamlinda vizuri, wanamletea kalamu, anaandika vitu, anatuma watu, wanapeleka nyaraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. He was in prison for a purpose. Ili kazi iendelee vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwa habari ya story ya Yusufu jinsi ambavyo aliuzwa utumwani. Ha? Aliuzwa utumwani. Alipouzwa utumwani Misri, akauzwa kwenye soko sahihi. Ha? Kuna masoko ya Mlimani City, kuna Tandika, kuna Karume. Wewe unaendaga wapi? Ila ha? Yusufu akauzwa kwenye soko la uhakika ambapo wakubwa wanaenda kutafuta watumwa wazuri. He was a special handsome boy. Akauzwa kwenye soko sahihi kwa sababu the favor of the Lord was with him. Neno la Mungu linasema kibali cha Bwana kikaenda na Yusufu hata katika kuuzwa kama mtumwa. Kwanza akatupwa shimoni, shimo sahihi, akachukuliwa, akanunuliwa na watu sahihi, wakaenda wakamuuza kwenye soko la watumwa kule Misri, kwenye soko sahihi, mahali ambapo watu wakubwa kama Potifa wanaenda shopping. Akampata Yusufu pale. Alipomfikisha kijana nyumbani, hey, akashangilia, akajua sasa nimempata kijana ambaye maisha yangu yote hamna umaskini tena, kwa sababu kila kitu kilistawi. Kumbe alikuwa anatakiwa atoke pale aende gerezani mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Safari ilikuwa haijaisha. Ha? Alikuwa malize kwa Potifa aende wapi? Mbona unaongea kwa hofu? Jamani, sijasema wewe utaenda gerezani. Tunaongea simulizi ya safari ya ushindi ya Yusufu. Ametoka kwa Potifa ambapo alistawi sana. Akatoka pale akatupwa gerezani. Na hakukaa mwezi mmoja, hakukaa mwaka mmoja. Inasemekana kwa karibu miaka 12, 13. Akatoka pale akaenda ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atatembea na wewe utakapokaa kwenye mstari wako wa ushindi wa kutembea katika maelekezo ya Bwana. Utaendelea kushinda hatua moja hata nyingine. You will go from victory to victory, from glory to glory, from faith to faith. Because the Lord is with you. Bwana yuko pamoja na wewe. Utaendelea kuenenda kwa ushindi. Wache shetani ajue kwamba wewe ni mshindi. Na akijua ajue kwamba umedhamiria kusonga mbele na Bwana, na ushindi kwako ni hakika na ni amina. Vaeni silaha zote za Mungu. Mungu ndio ana supply, Mungu ndio anatoa silaha. Hatuendi kwa silaha zetu, tunaenda kwa silaha za uhakika za Mungu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tuna ujasiri wa kusema ya kwamba tuna uhakika wa safari wa maisha ya ushindi. Shetani network zake zote tutashinda, kwa sababu tunamwendea sio kwa silaha zetu zilizotengenezwa hapa duniani. Tunamwendea kwa silaha zenye uweza katika Mungu, zilizotengenezwa na system ya mbinguni ambazo ziko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. The armor come from the armor of God. Kwenye store ya Mungu ametupa. Vaeni silaha zote za Mungu. Hatuendi na silaha za duniani, tunaenda na silaha za Mungu. God is the supplier of our weapon. Na kama Mungu ndiye anatupa, na kama tunazitumia hizo silaha, surely we can never be defeated. You can never be defeated. Huwezi kushindwa kwa sababu unatumia silaha zenye uweza katika Mungu. Silaha za Mungu ziko zimetolewa na Mungu kwa ajili yako. Wewe ni askari wa msalaba.
Silaha zinatoka kwa Bwana, hivyo you can never be defeated. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako, you can never be defeated. Stand on your line of action. Kaa kwenye nafasi yako, wewe huwezi kushindwa. Songa mbele katika kuitii sheria ya Bwana, katika kumtii Bwana, katika kutii maelekezo ya Bwana. Ushindi kwako ni hakika katika jina la Yesu. Ushindi kwako ni hakika. Bwana anasema silaha za vita vyetu zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaenenda kwa silaha za Mungu, tunaangusha ngome. Haleluya. Tunaenenda na silaha za Mungu, tunaangusha ngome. Dunia ina silaha zake. Shetani ana nguvu zake. Shetani ana silaha zake. Lakini sisi silaha za vita vyetu, silaha tunazotumia si za mwili. Silaha za vita vyetu sio za dunia hii. Kwa sababu hiyo tunatumia silaha ambazo si za dunia hii, si za mwili, hazijatengenezwa na mwanadamu. Tuko kwenye nafasi yenye nguvu, yenye faida kubwa ya kumshinda adui. Hallelujah. We have incredible advantage over the enemy. The enemy has no match for you. The enemy has no match for us. Kwa sababu tuna advance, tunasonga mbele tukiwa tumevaa, tukiwa na silaha zenye uweza katika Mungu. Tumepewa na Bwana. Bwana anatupa silaha. Sisi ni askari wa msalaba tunaovishwa magwanda na Bwana, tunaoenda na maelekezo ya Bwana aliye mshindi na zaidi ya washindi, na vita vyetu tunaenda na ushindi kwetu ni hakika. Hallelujah. Victory is certain for you. Hivi unaposhinda katika vita, unapopigana katika hivi vita, you will never be defeated. No way. Victory belongs to you. Wakati Mungu alipolizaa kanisa, hakukusudia kanisa litumie silaha za mwili. Kanisa litumie silaha za duniani. Never, never, never. Sio za mwanadamu. Hapana. Hakukusudia. God never intended to use natural ability, natural weapon to fight this battle. Bali tunatumia silaha za Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu. Tunavaa silaha za Mungu, tunavaa silaha za Bwana zilizotengenezwa na Bwana. The weapon we are using, they are not ours. Sio za kwetu, tumeshushiwa. Haleluya. Tumepewa na Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ametupa silaha, ametupa vifaa vya kwenda navyo vitani, magwanda ya kwenda navyo vita, mabuti ya kwenda navyo, mkanda wa kuvaa tunapoenda vitani, ngao tunapoenda, upanga ametupa, maneno ametupa. Haleluya. We are full combat moving toward the enemy. We are overcomer. We are moving to overcome. Tunaenda, tunamkabili adui, tunampeleka kwenye kona, na ushindi ni hakika katika jina la Yesu. Tunaenda na ushindi wa Bwana, tunaenda na silaha za Bwana. Kwa hiyo ushindi ni hakika kwetu katika jina la Bwana. Silaha za vita vyetu sio za dunia hii, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Adui yani sio saizi yako ukikaa kwenye nafasi yako. The enemy has no match for us when he use the arm of God in this warfare. Tunapochukua hii vita mikononi, tunaenda katika jina, tunaenda katika maelekezo, tunatumia silaha tulizopewa na Bwana, ushindi ni hakika. Na nini tunafanya?
Tunaenda sawa sawa na mstari wa 5, tuweke mstari wa 5 hapo. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 5. Tukiangusha nini?
Mawazo.
Endelea kusoma.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Haleluya. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijinuacho kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Juu ya elimu ya Mungu kuna vitu vinainuka kutuletea distraction, kutudanganya danganya. Sasa tumepewa silaha zenye kuangusha mawazo potofu. Kuangusha mawazo potofu na vitu vyote vinavyojiinua kinyume na elimu ya Mungu, kinyume na kweli ya Mungu. Ndio maana nasema ili uijue hii kweli, soma neno kwa wingi. Soma neno, soma neno, soma neno. Chew the word, chew the word. Tafuna neno. Bwana alimwambia Joshua, maneno ya kitabu hiki yatafakari mchana na asubuhi na jioni. Basi sema amina. Sema amina. Unaitikia amina? Ndio inayosema hivyo. That is out. Ulikuwa umelala wewe. Hebu wawekee huo mstari. Joshua 1:8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Kisiondoke wapi?
Kinywani mwako.
Halafu
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Hebu subiri, pause hapo. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Yaani manake ni kwamba yaliyoandikwa humo kwenye kitabu, kwenye neno la Mungu, uyatafakari ili uweze kuenenda yanavyoelekeza. Kuna instruction, maelekezo. Pokea maelekezo. Pokea maelekezo. Pokea maelekezo. Maneno ya kitabu hiki yanasema 1, 2, 3. Obey instruction. Tii maelekezo, utafanikiwa. Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, ndipo utakapofanikisha nini? Safari ya kwenda Arusha. Halo? Ndipo utakapofanikisha njia yako. Njia yako unaelekea wapi? Njia ya maisha yako, njia ya safari yako ya maisha hapa duniani. Ili ufanikiwe katika hiyo safari, lazima usome, utafakari maneno ya kitabu hiki mchana na usiku. Meditate it, chew it day and night. Unalala mapema, unachelewa kuamka. Are you serious? And then you want to go far. Huh? Those who go far, they sleep late, they wake up early. There is no rasharasha, vitu vidondoke, tunalala vina. Unaweka Biblia kwenye mchago, nikiamka neno liwe limehamishwa kutoka kwenye Biblia liingie kichwani. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna uganga wa kienyeji. Mungu haendi na vitu vya namna hiyo. Hard work, hard work. Read the word, read the word. Soma neno, soma neno. You want to go far? Hard work, soma neno. Tengeneza muda, hata kama ni nusu saa kila siku, unazima kila kitu. How many times unakuwa uko kwenye simu?
Down that time. Give it to the word of God. How many times unakaa kwenye TV unasikiliza movie? Cut that time, give it to the Lord. Tengeneza muda kwa ajili ya kupokea maelekezo kutoka kwa Bwana, kwa sababu haya hayakupi cheti, yanakupa great future eternally. Yanakupa thawabu zisizoharibika, yanakupeleka katika viwango vya kutembea na Mungu kwa ukaribu na kuwa baraka kwa watu wengi. Wakati wa mitihani ya shuleni unasoma, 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 unasoma. Ukishamaliza mtihani umeshatupa kila kitu hapo tu. Change the lifestyle. Badilisha aina ya maisha unayotaka kuishi. Inategemea kama unataka kwenda karibu, endelea na hayo maisha. Kama unataka kwenda mbali, change your lifestyle. Hakuna shortcut ila kuhakikisha tunamlingana Bwana, tunajaa neno. Kuna dhahabu, kuna almasi, kuna kila aina ya hazina hapa. Wanaogundua wanatulia. Haleluya. Mungu hakumpa Joshua fedha na dhahabu wala jeshi. Alimpa kitabu. Enlargement through this book. This book, this book. Unakumbuka sermon, ipo sermon ya enlargement through this book. Na kama wewe ni kiongozi, kaitafute kwenye YouTube. Sikiliza nani zote za enlargement. Tutaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anataka uende mbali. Bwana anataka utende makuu. Tumefanya declaration last Sunday kwamba tunafanya mapatano ya kuenenda na Mungu wa ishara na miujiza na maajabu. Hayo yanakuja tunapotembea na neno, tunapotembea na Yesu, na maelekezo ya Bwana yaliyo katika neno. Haleluya. Utaenda mbali. Tengeneza muda kwa ajili ya neno. Haleluya. Our weapon are not carnal. Are you listening? Are you listening? Kuna mtu anasikiliza? Adui sio saizi yako ukivaa silaha za Mungu katika hii vita. The enemy has no match for us. The enemy has no match for you when you use the armor of God in this warfare. Tukiangusha fikira na kila mawazo na jiunacho kinyume na elimu ya Mungu. Okay, naomba twende tumalizie Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10. Kabla tujaenda Yeremia, kumbuka huu mstari, memorize this. Warumi 8 mstari wa kwanza. Therefore now. Tusome kwa Kiswahili.
Neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Uko ndani ya Kristo. Uko ndani ya Yesu. Uko ndani ya Yesu. Uko ndani ya Yesu. Hebu mcheki jirani, uko ndani ya Yesu wewe? Uko ndani ya Yesu au uko nje tu? Neno la Mungu linasema kama uko ndani ya Yesu, walio ndani ya Yesu hakuna hukumu kwao. Therefore there is no condemnation for them who are in Christ Jesus. Are you in Christ Jesus? There is no condemnation. Uko ndani ya Yesu, hakuna hukumu kwako. Umewekwa huru. Umewekwa huru. Hakuna cha kukuhukumu. Wewe unatembea katika baraka ya waliokombolewa. Tembea katika baraka waliokombolewa. Wewe uko ndani ya Yesu, hakuna cha kukuhukumu. There is nothing to condemn you. Tembea kifua mbele ukijua kwamba niko ndani ya Yesu. Showed up confidently, march forward. Hallelujah.
Declare victory. Mwambie devil, stay on the line of your side. Kaa kwenye mstari wako. Mimi sio viwango vyako. Niko ndani ya Yesu aliyekushinda pale msalabani. Ninaenda sio kwa nguvu zangu, ninaenda kwa silaha za Bwana zenye uweza katika Mungu hata kuangusha ngome zako zote. I move with his power. I move with his power. I use his name. Amenipa jina, natembea katika hilo jina. Na kama natembea katika hilo jina, ushindi ni hakika kwako. Ushindi ni hakika kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Twende Yeremia 1 mstari wa 9 na wa 10.
Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Haleluya.
Angalia,
Mstari wa 10.
angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Woo! Haleluya! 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 Sikiliza mstari wa 9. Sentensi ya mwisho, naomba usome. Nimetia.
Nimetia maneno yangu kinywani mwako,
Pokea hiyo. Bwana anasema nimetia maneno yangu kinywani mwako. I have put my words in your mouth. Fungua kinywa chako, weka maneno ya Mungu. Weka maneno ya Mungu, mpe Mungu nafasi aweke maneno yake ndani mwako. Hapa anaongea na Yeremia, I have put my words in your mouth. Kitakacho kufanya uweze kung'oa na kuharibu na kubomoa ni neno, nguvu ya neno iliyowekwa ndani yake. I have put my words in your mouth. Ndani ya kinywa chako nimeweka maneno yangu. Mruhusu Bwana aweke maneno ndani ya kinywa chako. Nguvu ya kubomoa ngome za shetani iko katika kiasi gani umemruhusu Bwana aweke maneno yake ndani mwako. Tengeneza discipline, jikunje, dig yourself into the world. Jipange, udumbukie katika neno, lipe nafasi neno likujae, alafu tembea katika kufuata maelekezo ya neno. That's where our victory is. That's where your victory is. Nimeweka maneno yangu katika kinywa chako ili kufanyaje? I have appointed you this day juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa, kuangusha na kuharibu. Hapo. Hebu soma hiyo ya Kiswahili kuanzia sentensi ya pili kwenye mstari wa 10.
ili kung'oa
Aha, ili kung'oa, kubomoa,
na kubomoa na kuharibu na kuangamiza.
vitu vinne hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, sasa hivi vitu vyote vinafanywa kwa nguvu ya neno. Ili kung'oa, kubomoa. Kuna kung'oa, kuna kubomoa. Kuna sehemu utang'oa, kuna sehemu utabomoa. Kuna sehemu utaharibu, kuna sehemu utaangamiza. Yote hii inaenda na nguvu ya neno ulioliruhusu ndani mwako. Baada ya kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, then linakupa access ya kwenda sasa kujenga na kupanda. Hallelujah. A time to come to you to build and plant. Kujenga kazi ya Bwana, kupanda ufalme wa Bwana, kujenga tabia njema, kupanda mambo mazuri. Bwana ametuita, we move forward to build and to plant. Mruhusu Bwana aweke neno ndani mwako. Wazazi, tuwasaidie watoto wajae neno. Litawalinda kokote watakakoenda. The word will protect your kids. The word will travel with them wherever they are.
Watajua jinsi ya kuchukua ushindi wao kutoka kwenye kiti cha enzi. Watajua jinsi ya kutembea na silaha zenye uweza katika Mungu. Let them know how to use the sophisticated weapon that are given by God. Bwana analeta silaha anawapa walio wake. Kila aliyezaliwa na Mungu ni askari wa msalaba. Are you born of the cross? You are a soldier of the cross. Are you born of Christ? You are the soldier of the cross. Vinaenda pamoja. Usikae tu pale, mimi ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, halafu hujui kwamba inaenda automatically. Umekuwa mwana wa Mungu, umeingizwa kwenye kikosi cha askari wa msalaba. Funga mkanda, jaa neno. Hivyo vita vilivyo mbele hatuvishindi kwa nguvu zetu. We go by the weapon that are given by God. Tusifanye mzaha kwa habari ya neno. We want to go far, that there is no option. Lazima tujae neno. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujae neno, lazima uwe na bidii. Lazima tuwe wasomaji wa neno, lazima tuwe wasomaji wa vitabu. Enlarge your understanding by reading books, by reading the word. Enlarge your brain. Kuza ufahamu wako. Jipanue ili uende mbali kule Mungu anakotaka. Hivi unafikiri kwa nini Mungu alimtumia Paulo kuandika nyaraka zote hizi? Nilikuwa nimesoma. Wale mwenye nafasi ya kusoma someni. Halo. Halo. Tukianza kusoma tena mnaanza kunyong'onyea tena. Una nafasi ya kusoma, soma. Hawa akina Petro Mungu hajawatumia kwa nini? Shule. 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 Paulo anaandika nyaraka, yani inabidi mpaka urudie mara tatu ndio upate kuelewa. Soma kitabu cha Warumi. Unaweza ukasoma moja mwisho unatoka kapa. Kimeandikwa na msomi wa wakati ule. Mpaka wafalme wakawa wanamjua wakati anamshuhudia mfalme Felix na Herode. Sema, hivi wewe Paulo unafikiri kwa kusoma kwako ndio unaweza ukanishawishi niwe Mkristo? Kwa maneno machache au mengi, si wewe tu na wote wanaonisikiliza. So wise guy. Hekima imejaa. We talked about wisdom 2 weeks ago. Hekima inakuja kwa neno. Fill yourself with the word. Hekima ndani mwako itaongezeka. Ukisimama kuongea mahali, watu wanapima hekima yako iko vipi. How wide, how narrow is the wisdom in you. Hekima ndani mwako itaonekana kubwa kulingana na jinsi ambavyo ulivyojichimbia katika kupanua hiyo hekima kwa kusoma neno na vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitwa kung'oa, kupanda, to root out, to pull down, to destroy and to overthrow and build and to plant. Hallelujah. Yani, yeah. Kujenga na kupanda yani ni kitu kirahisi sana, lakini kazi kubwa ni kung'oa, kuangamiza, kuharibu, kutupa. Hey, kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza. I don't know. Yani haya maneno kama yanakutana kutana. Kuharibu na kuangamiza tofauti yake nini? Lakini ni vitu viwili hapo. Ha? Kuharibu, kuangamiza ni vitu viwili hapo. Yeah. Sasa ukitulia kwenye kitabu utaona tofauti. Ukisoma haraka haraka utabaki hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba tusimame.